Na yule ambaye anataka tumpatanishe anasema hello Gidi na Ghost, mimi ni Joseph Inganga. Joseph ana miaka 24. Anatoka maeneo ya Siaya Kodongo. Kwa hivyo anasema Mrumba Ugenya, naomba mpatanishe na mke wangu mama mkwe. Anataka mama mkwe huyu. Sasa sijui itakuwaje mama mkwe. Anasema anaitwa Jessica Ouma. Hii mambo ya kukosana na mama mkwe waga ni balaa sana. Anasema tulikosana na bibi, kumbe ni mama mkwe ndiye aliharibu ndoa ya mtoto wake. Namba ya mama mkwe ni na ya mke wangu ni, aniambie ukweli nijue. Hii sasa ni patanisho ama hii ni kutaka kujua kwa nini mama mkwe alifanya wakatengana na mke wake? Anyway, wacha tumpigie simu kwanza na Joseph ili tusikie atupatie habari fupi mambo yako vipi. Ana miaka 24 huyu bwana Joseph. Kwa hivyo acha tumpigie simu tusikie anasemaje.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Simu inaingia. Bwana Joseph.
Eh.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri sana.
Umetuma ujumbe kwamba ulikosana na nani jamani?
Nilikosana na bibi yangu. Mwezi wa 4, akaenda kwao.
Okay.
Lakini kumbe sasa hiyo ndoa hiyo mtu mwenye alikuwa anaharibu ni mama yake. Mama mkwe.
Mama bibi yako. Kwa nini unasema yeye ndio alikuwa anaharibu ndoa?
Kwa sababu kama alienda kwao, alienda kwao, nikaenda kwao ni kuzungumza na wazazi wake, nikawa ati nimchukue tu hiyo siku yenye nilienda hiyo, na mamaka akasema ati nisimchukue kwanza, nikae siku 3 alafu sasa niende nimchukue.
Ati ukae siku ngapi ndio uende kumchukua?
Nikae ati siku 3 ndivyo niende nimchukue kwao, nirudi na yeye nyumbani. Na mamaka akasema ati nisimchukue.
Okay. Okay.
Sasa nilikaa siku 3 nikaenda huko kwao. Nilikuwa hivyo, mamaka akaanza kuniambia ati bibi yangu ametoroka, hajui penye hapo. Ni kumbe alikuwa anajua penye hapo. Akaniambia ati hajui penye ameenda. Sasa nilikaa kama mwezi mmoja, ananiambia ati bibi ako Nairobi. Ni kumbe hakuwa Nairobi, na alikuwa Koyonzo ko alikuwa
Bwana Joseph, hebu niambie, kwani umefungua redio hapo nyuma? Maanake nasikia kuna kelele.
Hapana.
Na umeweka speakerphone ama unaongea kutoka kwa sikio?
Nimeweka tu kwa sikio, sijaweka speaker.
Maanake nasikia echo fulani. Sasa huyu mke wako ulikuwa umemuoa rasmi, umemtolea mahari na kila kitu,
Mahari nayo tulikuwa najipanga.
unajipanga
Tumekaa na yeye miaka 5, ako na watoto wawili.
Sasa ndugu yangu, wewe huwezi ona hiyo ni dalili kwamba mama mkwe anataka mahari?
Anayo mahari nilikuwa nimejipanga, hata ni ng'ombe nilikuwa nimeshanunua, lakini yani kumwambia ati nimeshajitayarisha siku yani nimeshamwambia kwanza.
Na mimi nashuku kwamba mama mkwe yeye anataka, umekaa na binti yake miaka 5 bila chochote. Kwa hivyo nafikiri alikuwa anaashiria kwamba tayari ungeshwa kuwa unaangazia mambo ya mahari sasa hivi. Na
Mama mkwe alikuwa mtu wa kukula huku tena na kule. Akiona mtoto wake ako kwa huyu mvulana mwingine tena anataka na kule huku tena akule huku.
anyway, ebu ngojea kidogo tuangalie ni vipi, lakini sasa hivi unataka kuongea na mama mkwe ama unataka kuongea na mke wako?
Nilikuwa nataka niongee na mama mkwe aniambie ukweli kama bibi yangu atarudi ama hatarudi, nione chenye itafuata.
Kwa hivyo unataka kuongea na mama mkwe. Na mke wako mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Tumeongea
Monday, last Monday.
Monday yenye ilisha ile.
Akasema nini?
Nilimwambia nisirudi kwa watoto wako kwa sababu alikuwa anaenda na watoto tena alirudisha watoto kama mimi sikuwa nyumbani, akaregesha watoto tena akaenda huko Akaenda penye anaishi huko.
Sasa hivi tunaongea watoto wako wapi?
Niko tu nao, niko nao yani niko boma.
Wewe ndio uko na watoto? Watoto wana miaka mingapi?
Mmoja ako na miaka 5 na mwingine ako na miaka 2.5.
Miaka 2.5 na mwingine miaka 5. Na bibi yako ukimpigia anasema nini mambo ya kurudi?
Anasema radi nigoje tu ati kidogo atarudi. Sasa ananiambia atanafanya kazi. Sasa hapo sijui atanafanya kazi ama hafanyi kazi kwa sababu sasa vitu vyote ni mamake mwenye anajua.
Okay, subiri kidogo, lakini mimi nilikuwa naona labda ungezungumza na mke, lakini sasa umesema lazima uongee na mama mkwe ndio ujue mambo yanaendelea vipi, sio? Haya, usikate simu, dakika moja hivi tutapigia mama mkwe, eh?
Sawa.
Haya, lakini kwa sasa tunarejea patanisho. Bwana Robert bado Joseph uko kwa line eh?
Niko tu ready.
Haya, subiri nijaribu kuzungumza na mama mkwe tusikie ni vipi. Anaitwa Jessica. Jessica Ouma.
Please enter your... Thank you.
Simu inaita.
Hello.
Hello Jessica, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sasa kuna huu kijana ambaye ameoa binti yako anaitwa Joseph Inganga.
Mhm.
Sasa ametutumia ujumbe akisema kwamba yeye anampenda binti yako. Wamekuwa kwa ndoa miaka 5, ana watoto wawili. Na anasema kwamba ndio mke wake ni kama alirudi nyumbani, lakini yeye angependa kuzungumza na wewe kwa sababu wewe ndio unaweza fanya labda mke wake aweze kurejea. Sijui kama unamfahamu Joseph.
Joseph namfahamu.
Hata yuko hapa kwa line, alikuwa anataka kujua mambo yako vipi. Joseph, ongea na mama mkwe.
Na bado mama.
Nzuri sana.
Mimi nimetoka kwa patanisho tuongee na yeye.
Mm.
Tuone kama msichana huyo bibi yangu kama anaweza kurudi.
Mhm.
Uniambie ukweli kama anaweza kurudi ama hawezi akarudi.
Kurudi tu anaweza kurudi, lakini vile alitoka hata simu yake alifunga simpati, hata saa hii simpati. Sijui penye yako. Mm.
Hapo kwa sababu sasa
Mm.
alirudisha watoto ukasema alitoka huko kama hana huko nyumbani.
Mm. Mm.
Naye huyu dereva na huyu dereva mwenye alimleta alikuwa anataka nimpatie fare, lakini mimi yani sikuwa nyumbani.
Sasa una mm. Mm.
Akakuja huko kwako akakuomba hiyo fare, na ulimulizako ati na bibi amefika ama hakufika.
Mm. Mwenye alimpeleka ilikutana tu naye kwa soko, akaniambia amefika. Vile alifika tena akamwacha kwa boma, akatoka akateremka huko chini penye anachotanga maji. Sasa alitoka kama yeye hayuko. Huyo boda mimi ndio nilimlipia tu pesa kwa simu. Sasa wacha nimtafute tu sasa, wacha nimtafute tu, nikipata atarudi.
Kwa sababu hapo nilimpigia kwa simu akaniambia atako
Mm. Mm. Ako.
akapa tu matungu, ako matungu hapa.
Mm.
Kwenye hayuko huko Nairobi.
Sasa Matungu nilituma. Sasa hata huko Matungu nilituma boda akamtafuta akumpata. Msichana mwenye alinipatia namba yake namtafuta kwa simu hata simpati. Wacha tu basi nitafute tu Matungu, nituma watu boda wamtafute. Wakimpata basi nitamrejesha hapa nyumbani, alafu nituone vile tunaongea.
Sasa nilikuwa nataka nione maoni yako kama haweza na karudi nijipange, kwa sababu sasa
Mm. Kurudi hata kurudi pia mimi natamani arudi kwa watoto, lakini simu yake sipati, namba yake sipati. Namtamani lakini sipati namba yake, alifunga namba zake zote.
Oh.
Lakini kutamani kurudi kwa watoto natamani sana, nikimpata mpaka lazima atarudi kwa watoto wake.
Kwa sababu sasa mimi naendanga kazini na hawa watoto sasa ni kuishi hapa ndio ngumu sasa hapo sijui. Kwa sababu yani nilikuwa nataka kama anaweza kurudi ama harudi, nilete mtu mwenye anaweza kukaa na watoto.
Kurudi natamani arudi, lakini sasa simu laini zake alifunga zote, namtafuta simpati.
Hata wasichana ambao walikuwa wamenipikia kwa simu ni watafuta, hata wote ni wateja.
Sababu sasa hivi kuna pesa
We Joseph, hebu ngojea Joseph. Bi Jessica.
Yes.
Sasa unajua mimi nashangaa sana kwa sababu kama huyu kijana Joseph ndio ameoana na binti yako na binti akarudi kwako akasema kwamba kulingana na Joseph anasema ilikuwa lazima akuje atembee. Ni aswa ni swala gani labda ngumu ambalo labda binti yako aliondoka? Ni kwa sababu Joseph hajalipa mahari ama ni mambo gani?
Kulipa mahari sio lazima. Hata mimi nilioleka nikazaa watoto watatu ndio wakapeleka mahari nyumbani. Mahari sio lazima. Kitu kizuri ni mtoto
Kuolewa.
kuolewa. Lakini sasa mtoto wangu vile alitoka huko
Nini ilifanya atoke? Nini ilifanya atoke kwake?
Nikimuuliza analia tu, nikimuuliza analia tu. Mara ya mwisho kurudi hapa, bila alimtumia pesa akarudi hapa, nikamwambia arudi kwa watoto, akasema yeye anarejesha tu watoto na tena anarudi.
Na
Nikamwambia usirudi, watoto hawa ni watoko, naenda ungoje watoto wako wangali wachanga sana. Mimi walinitupa kama nikiwa mtoto mdogo, niliteseka sana. Nikamwambia usiwache watoto wafanye nini, wateseke. Akaniambia mama, nitarudi huko lakini nitakwambia kitu ambayo ilinifanya nikatoka huko. Nikamwambia tu niambie tu mimi ni mzazi wako, niambie tu mimi ndio mama yako, hakuna mama yako mwingine, ni mimi. Niambie nini nilifanya ukatoka huko. Akaanza kulia. Akaniambia mama, nitakueleza siku nyingi nyingine. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo chukua watoto uende nyumbani, urudi kwako. Kitu yoyote ikitokea unipikie si ama nitatuma ndugu yako kuja aone nini mbaya. Vile alifika huko nikampatia boda. Vile alifika huko tena Joseph akanipigia simu, mimi ndio nilipiga simu, akaniambia ati msichana wako vile aliingia tu akawaka watoto tena akachukua nguo kwa sijui kwa nyumba tena akaondoka.
Do, we Joseph, ni nini ulifanyia huyu mwanadada? Kwa sababu haiwezi kuwa kwamba ati anakuja analia kwa mamake. Ni nini ulifanyia huyu mke wako? Kwa sababu wewe ndio unajua sasa. Manake hii hata si mambo ya mama mkwe. Ulifanya nini?
Kitu yenye kilifanyika hapa akaenda, nilitoka
Kulia hii kulia lia saa yote analia.
kazini, hakuwa anaongea. Sasa hapo nilimuuliza tumenyamaza kwa nini? Akaniambia ati kuna kitu yenye nimechukua ati nimregeshe. Nikasema ati hiyo kitu yenye unataka sijachukua hiyo kitu.
Ni kitu gani hii Joseph?
Sasa nilikuwa tu manamba zingine hapa, zilikuwa manamba zingine hapa tu kwa karatasi. Sasa na hiyo manamba zilikuwa za wanaume. Sasa nikamuuliza hiyo makaratasi hiyo sijachukua kwa.
Naongea na
Sasa akaniambia nimpatie simu yangu aongee na mamake. Nikamwambia na hii simu sitakupatia. Chukua tu simu yako nipigie mamako. Akaanza akaniangukia, akaninyang'anya hiyo simu, akaanza kusema atanaenda kutupa kwa choo. Sasa pia mimi yani nikamwangukia kumnyang'anya hiyo simu, akanichapa ngumi. Sasa pia mimi yani nikampiga yani nilituma kofi mawili tu. Sasa hiyo tuma kofi sasa zenye alikasirika tu, sasa akaamka asubuhi akaenda kwao.
daktari.
Anyway, kulingana na hii ripoti
Ndio, kuja sikia.
Jessica, mimi naona hapa kuna mambo kushinda vile tunazungumza, hata makosa, kwa sababu Joseph alikuwa anasema wewe ndio ulitorosha mke wake kama mama mkwe.
Yes. Sasa Gidi, mimi naweza torosha aje mtoto wake? Mtoto wangu naweza aje kumtoa kwa boma yake? Na pia mimi nilikwambia mimi nimekusahau kwambia mimi niliteseka, mama anga alinitupa na mwaka mmoja. Na tena mtoto wangu amewacha watoto wawili. Naweza fanya tena mtoto wangu awache watoto wateseke vile niliteseka kweli?
Kwa hivyo hata mimi nimekubaliana na wewe Jessica, mimi sioni shida yoyote.
Naweza kubali?
Shida ni Joseph kuna kitu alifanyia mtoto wako. Hiyo ndio.
Mimi msichana nikimuuliza analia, anasema wacha tu nitulie mama, nitakwambia alafu ndio nirudi kwangu.
Anyway, asante sana Jessica kwa kuweza kuzungumza na sisi. Wacha nibakie na Joseph tu hapa, lakini nakushukuru sana.
Asante.
Haya, asante. We Joseph.
Pia wewe.
Unaona Gidi?
Joseph, kuna kitu hautuambii?
Nilienda kwao tukazungumza, pia ni wazazi wake walimuuliza kuna shida yenye ulikimbia huko, na akasema ati na kuna shida ati na kuna shida ni yenye aliambia watoto, na kuna shida yenye aliwaambia wazazi wake.
Na ile simu ulikuwa umetupatia ya mke wako iko wapi?
Walimuuliza mara tatu, kuna shida yenye yani ulikimbia huko, akasema ati ni shida hakuna. Pia ni mamake alikuwa amekaa hapo na babake, wakamuuliza kuna shida yenye yani ulikimbia huko, akasema ati hakuna.
Hapana. We Joseph, wewe ndio shida ya hii ndoa, kwa sababu vile namsikia mamake vile anazungumza, she's very straightforward woman. Na kuna namba ulitupatia ya mke wako, sio? Yes, nafikiri nataka kutafuta mke wako kama tutampata kwa simu tuone kama tunaweza maliza hii mambo. Hata sijui kwa nini ulikuwa unaweka mama mkwe kwa hii maneno. Kuna kitu umeficha na mke wako ndio anajua. Kwa nini alikuwa analia kwa mamake hivi hivi? Ulimfanyia nini Joseph?
Na alikuwa analia hivyo, lakini nayo ni kwa nyumba alikuwa analeta wanaume kama nimeita
Hebu subiri hapo ndugu yangu, hebu subiri. Kuna mambo fiche hapa. Hebu subiri kidogo nione kama nitapata mke wako bana.
Airtel, jambo. Nambari unayopiga kwa sasa imezimwa. Tafadhali.
Haya, tumekosa mke wako, lakini Joseph, mimi nitakwambia hivi. Kuwa mkweli, kwa sababu mama mkwe unaonekana kwamba una mama mkwe mzuri sana, lakini wewe kuna kitu ulifanyia mke wako ambaye ndio kwa sababu unapata kwamba ana ugumu wa kurudi pale nyumbani. Kwa hivyo wewe jipange vizuri, uone kama utampata, umuombe msamaha na mambo kama yale, lakini kwa sasa wacha kusumbua mama mkwe. Mama mkwe wako ni mzuri sana vile nimezungumza naye. Kwa hivyo shida Joseph ni wewe. Mimi nitakwambia ukweli.
Naye alikaa na mtoto wake, alikaa na yeye ni mwezi mzima hapo tu kwa boma. Kwa nini hakumwambia usirudi kwako?
Hapana, atarudiaje kama analia? Wewe nani atarudi mahali ambapo anateseka? Wewe inaonekana kwamba ulikuwa unamtesa huyu mwanamke, ndio kwa sababu aliondoka, na ndio kwa sababu unaona kwamba akiongea na mamake ako na machungu. Lakini
Hata tu yani mke akuwe tu na makosa na akienda kwao atalia tu. Sasa yani wazazi wake ni wajue kumbe ati ni yule kijana mwenye alikuwa na makosa, lakini yani makosa nani ilikuwa yake.
hapana. Anyway, kwa sababu hatuwezi pata mke wako, mimi nitakwambia tu waziwazi Joseph, unafaa kujipanga na uangazie kwa nini mke wako alikwenda, lakini usikuwe na pressure kwa sababu wanajambo watakuwa wakitoa ushauri. Baada ya habari za saa 3 usikiza wanajambo vile watakuwa wakipatia ushauri, ni sawa?
Sasa
Lakini asante sana kwa kuzungumza na Radio Jambo.
haya, asante.
We sasa hii vijana siku hizi sasa unasumbua mama mkwe wa nini jamani? Na wewe mwenyewe mmeleteana balaa na